Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina ninaitwa Askofu Dr. Zakayo Mkemwa wa Kanisa la Uponyaji na Ukombozi Tanzania lenye makao makuu Tabata kwa Bibi au Tabata Genius. Tuko hapa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Lakini niko hapa leo nimepata neema ya kuzungumza juu ya habari za watumishi wenzangu. Wapo wimbi kubwa la watumishi wengi limeendelea kuongezeka. Mimi kwangu nafurahi kwa sababu wanahubiri habari njema, lakini yale yanayofanyika makanisani mwao ndiyo yanatisha na kuogopesha. Wako baadhi ya wachungaji, baadhi ya mitume, baadhi ya manabii wanataka kuheshimiwa kana kwamba wao ndio Mungu au ni miungu. Biblia imesema wazi, usimwabudu mwanadamu bali mwabudu Mungu pekee. Hivyo watu wanahitaji kupigiwa magoti, kunyenyekewa. Hapana, siwafundishi hivyo. Si nafasi ya kumpigia magoti mchungaji wako. Hapana, magoti yanapigiwa na Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo peke yake kupitia mwanaye Yesu Kristo. Na kumekuwa na desturi nyingi za watumishi sasa hivi wanatumia shuhuda za uongo ili kujaza washirika makanisani mwao. Mimi nawashauri waache hiyo tabia mara moja. Msipange watu kushuhudia uongo ili kanisa lako liongezeke kuwa na watu, ili upate sadaka nyingi. Wewe ni mchumia tumbo tu. Hiyo sio njia ya Mungu na ni njia ya shetani, na siku ya mwisho hukumu yako haitakawia. Watu wengine wanatengeneza ushuhuda, vile vipimo vya ukimwi, wanaenda mahali wanaomba maabara, wanachukua vile ambavyo wameathirika na ambao hawajaathirika. Anakuja na kipimo kimeathirika kwamba ana ukimwi. Kesho nabii anamwambia, nimeona kuna mtu mahali hapa damu yake imechafuka na HIV na Mungu ameniambia naenda kumponya. Kumbe ni uongo tu. Kweli yule mtu ataamka pale ana kipimo kabisa, yani wameshapanga, ana kipimo kabisa, amepimwa, kinaonyesha mistari miwili mpaka mitatu kwamba ameshaathirika. Na baada ya muda akija atamwambia na kuwekea mkono leo, utaenda kupima pale na ukimwi utakuwa umeondoka. Atamwombea pale kwa jina la Yesu, the mighty name of Jesus Christ, you are free HIV. Lakini anamwambia pima hapo, mpimeni huyo. Akishapima pale anaonekana hana, kipimo kinakuja mstari mmoja kwamba ameponywa ukimwi. Lakini yule mtu alimchukua ambaye hana, walimchukua mtu ambaye hana ukimwi, ila wakacheza mchezo ili lengo kuwateka audience, watazamaji mnaosikia na kusikia injili inahubiriwa, kumbe ni utapeli mtupu. Hivyo mimi kama mimi mtumishi wa Mungu naona wanakosea sana, na nawashauri waache hiyo tabia. Wawe na mawasiliano na Roho Mtakatifu tu, na kwa kuwaombea. Kwa imani zao ndo watapona. Biblia inasema kwa imani yako nawe utafunguliwa. Hivyo wasitumie njia za namna hiyo za kudanganya danganya ili wajaze washirika. Kwa hiyo kuna mtu anawapanga, yule dada aliyepangwa anaweza kalipwa 50,000 au akalipwa 100,000. Jumapili ijayo atapangwa mwingine, wanafika 20, ushuhuda zinakuwa kubwa, watu wanakwenda ili waombewe, lakini mwisho wa siku wale walio na ukimwi kweli wanaona hawaponi, anawaambia imani zenu ni haba. Wakati wameshachukua hela yako, wamechukua sadaka. Huo ni utapeli. Mimi nasema watumishi wa namna hiyo waache mara moja. Wengine wanasema njoo na magongo unatembea, mguu huu ana uwezo wa kuukunja akauficha, ikaonekana ameumia. Akifika pale anapiga miguu, anapiga miguu, anarusha miguu, jamaa anaruka, anatembea. Hivyo hela zinaendelea kuingia. Mimi nawashauri wachungaji wa namna hiyo, manabii wa namna hiyo, maaskofu wa namna hiyo, mitume wa namna hiyo, waache hiyo tabia. Siku ya mwisho wataingia jehanamu, na jehanamu ipo na inaua na inachoma na inateketeza, inaharibu. Hivyo basi wabadilike, na washauri mimi mtumishi wa Mungu aliye hai ambaye sifanyi hayo mambo, na lazima tufichue. Haiwezekani tuyaone sisi na afu tuyaache tu, haiwezekani. Elia alimaliza wale manabii wa Baali akawachinja chinja na kuharibia maisha yao. Lakini sisi kwa kizazi hiki, kwa kuwa tumekombolewa kwa damu ya Yesu, tutaendelea kukemea na kuonyana na kukemea hizo roho.